Siku moja baada ya tume ya uchaguzi nchini Burundi kutangaza matokeo ya kura ya maoni kuhusu mabadiliko ya katiba ya nchi hiyo, kiongozi wa upinzani nchini humo Agathon Rwasa amesema hakubaliani na matokeo hayo, akitaja kuwa kura hiyo iligubikwa na udanganyifu mkubwa na vitisho kwa wafuasi wake. Taarifa ya matokeo ya kura ilitolewa jana na imeonyesha wastani wa asilimia 73.18 ya watu waliopiga kura wanakubaliana na mabadiliko hayo. Taarifa hiyo ilionyesha kuwa kura ya ndio imeshinda katika mikoa yote 18 ya Burundi kwa zaidi ya asilimia 50, huku mkoa wa Ngozi ukiongoza kwa asilimia 83.90, wakati mkoa uliopata wastani wa chini kuliko yote ni Bururi wenye kura asilimia 51.96. Warundi milioni 5 walijiandikisha kupiga kura ya maoni kufanya mabadiliko ya katiba yatakayobariki kuendelea kusalia madarakani kwa Rais Pierre Nkurunziza hadi mwaka 2034 ambapo atatawala kwa vipindi viwili vya miaka 7 kila muhula. Rwasa ameitaka tume ya uchaguzi kufutilia mbali matokeo na kuitisha kura mpya. Naam, hivi sasa basi katika laini ya simu ninaye balozi wa Burundi hapa nchini Tanzania, Gervais Abayeho. Balozi, upinzani Burundi wanasema kwamba hawakubaliani na matokeo ya kura hiyo ya maoni kwa sababu kura hiyo iligubikwa na udanganyifu mkubwa pamoja na vitisho. Unazungumziaje swala hilo?
Ni jambo la kushangaza sana kwa sababu upinzani wamepewa nafasi ya kupiga kampeni yao nchini kote bila kizuizi chochote. Wameenda mikoa yote wakapiga kampeni yao ya kupiga kura ya hapana. Baadaye tumeshangaa kusikia kwamba hawakubaliane na matokeo ambayo yametangazwa hivi punde tu kwamba kulikuwa dosari zozote. Hatuone kwa nini wanasema hivyo.
Swala jingine ambalo balozi tungependa kujua, mazungumzo yale ya amani ya Arusha ambayo yalimaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Burundi, wapinzani wanasema kwa matokeo haya wao wanaona mazungumzo yale yamekufa.
Hapana, si kweli. Serikali ya Burundi imesema kwamba imesitisha uwezekano wa kuweza kuendelea na mazungumzo hayo kwa sababu ulikuwa kwenye hizi shughuli za serikali, kuwa kwenye shughuli za kampeni ya referendum, kwamba baada ya zoezi hilo bila shaka mchakato huyo wa mazungumzo yataendelea. Unajua Burundi tangu utawala wa kifalme watu wanazungumza ili kutatua migogoro kati ya wao, ili wenyewe kwa wenyewe ama kama kuna mchango kutoka nje. Kwa hivyo sio leo tunasema hapana, tunakataa mazungumzo.
Balozi Abayeho, kwa matokeo haya ya kura ya maoni, huoni kwamba serikali ya Burundi inakandamiza sasa upinzani miaka 7, 7, 14? Ni Rais tu Nkurunziza anaongoza, kweli kutakuwa na upinzani nchini humo?
Kwanza nikosoe kitu, jambo muhimu sana hapa. Rais Nkurunziza kuwepo kwa referendum kuhusu ubadilishaji wa katiba sio jambo ambalo linamhusu Nkurunziza, hapana. Ni mambo mengi sana ambayo yako pale ambayo yamepelekea raia wa Burundi kuomba katiba irekebishwe. Nkurunziza haijajulikana bado kama dasimama itakapofika muda wa kusimama kwenye tiketi ya chama chake. Wala jambo lingine muhimu la kusema hapa ni kwamba hata kama dasimama, hadasimama mwenyewe, kutakuwa wagombea wengi sana. Leo hatuwezi simama hapa wakati tuko mwaka wa 2018 kusema kwamba uchaguzi ambao utakaofanyika sijui miaka ngapi itakayokuja, Kwamba yule ambaye atasimama kwenye tiketi ya chama tawala atashinda au la, kwa sababu wengine ambao watakuwa pale pia watakuwa wamependekeza program zao kwamba wananchi wenyewe watachagua ni yupi wanampenda awe rais. Kwa hivyo sasa hivi hatuwezi ongelea mambo ya Nkurunziza kwamba atasimama wala hatasimama wala haijajulikana kama atasimama. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo nilikuwa nataka nikosoe hapo.
Asante sana Balozi Gervais Abayeho, balozi wa Burundi hapa nchini Tanzania. Asante sana. Na hebu sasa basi tumsikilize kwa njia ya simu, nilizungumza naye kiongozi wa upinzani nchini Burundi Agathon Rwasa. Na kwanza katika mazungumzo yetu nilitaka kujua kwa nini hawakubaliani na matokeo hayo ya kura ya maoni.
Kwanza, watu hawakuwa huru kuchagua, maana walishindikizwa kuchagua ndio, wakati ilikuwa si ridhaa yao. Na pili, wakati wa hesabu wajumbe wa upinzani walifukuzwa pale ambapo walikuwa wameshiriki, maana mahala pengine walikuwa hawajaweza kushiriki, kwani walitishiwa na wengine wakafukuzwa.
Tumeona kwa mara ya kwanza wapinzani mlikuwa mnaendesha kampeni kubwa tu na watu walikuwa wakijitokeza kwa wingi. Sasa hizi hoja unazozitoa kwamba watu wamelazimishwaje wakati demokrasia ilikuwa inaonekana?
Kitu msichokijua ni kwamba pale watu mlioona wakija kwenye mihadhara yetu, wengine walikuwa wamezuiwa na hawa vijana wa chama tawala, wamiliki wa magari wakawa wamekatazwa kutukodisha magari yao, huku wakitishiwa magari yao kuchomwa moto kama wakitukodisha.
Wakati hayo yote yanatokea, mlichukua hatua gani ya kwenda kutoa taarifa kwa tume ya uchaguzi?
Hatua
Tume ya uchaguzi ilikuwepo?
tume ya uchaguzi ilikuwepo, lakini hiyo tume yenyewe ilikuwa ni kana kwamba imekula njama na chama tawala.
Matokeo haya yanayomweka madarakani Nkurunziza hadi mwaka 2034 kwa kiasi gani yanaweka rehani mazungumzo ya amani ya Arusha yaliyomaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe huko Burundi?
Si kwamba yanayaweka rehani tu, bali yanayafuta kabisa. Na ujue kwamba hii nchi itakwenda kuzorota zaidi, kwa sababu rais atakuwa na mamlaka ambayo yamepita kiasi.
Bwana Rwasa, kwa nini mliamua kushiriki katika kura hii ya maoni nyinyi upande wa upinzani, na wakati wa kampeni mlikuwa mnaona viashiria kwamba pengine kura hii kama mnavyosema haitakuwa halali?
Tulishiriki kwa sababu tusingelishiriki wangedai Warundi wote wamesema ni mia kwa mia. Tumeshiriki kuonyesha kwamba tunaona wanayoyafanya, tunaona mchezo wanaofanya na tunaukemea. Ila ninachoweza kukwambia ni kwamba hata watu wa chama tawala walio wengi wamepiga kura ya hapana.